Security.
Noel Nanjala, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, familia moja eneo la Siembeni, Kibwezi, Makueni inataka haki baada ya jamaa yao Peter Kasim bawabu sokoni Siembeni kuuawa kinyama na mtu ambaye wanasema wanamfahamu fika usiku wa kuamkia Jumatatu wiki jana. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, Kasim alipatikana na jamaa huyo nje ya duka la mpenziwe akichakura sehemu ya uchafu wa mahindi, na hapo kwa hapo akavamiwa na kwa madai kuwa alikuwa akiroga kazi yao. Akampiga hadi kufa kabla ya kuubeba mwili huo. Stephen Nzioka amezuru familia hiyo na hii hapa taarifa yake.
Jamaa na marafiki wakiendelea kukutana nyumbani kwa mwenda zake Peter Kasim aliyekuwa mlinzi wa usiku mjini Siembeni kwenye barabara ya Kibwezi Kitui kabla ya mauti yake. Wakijikuna vichwa wasijue la kufanya kufuatia kuuawa kwake usiku wa kuamkia Jumatatu wiki iliyopita.
Huyo mtu alisema wewe umekuja kuchota mchanga hapa uroge, lakini yeye alikuwa anafagia fagia hapo chini, hata alikuwa na kifagio.
Kufika kwetu sokoni Siembeni, wakazi hapa wakisimulia jinsi marehemu alivyouliwa mbele ya macho yao, wakikana madai kuwa Kasim aliuliwa na umma.
Mimi hata nilikuwa mmoja wao, nikapigwa kofi nikaambiwa ninyamaze, hakuna kitu inanihusu hapo.
Baada ya jamaa huyo kufikisha mwili wa marehemu kwenye hospitali ya Kibwezi usiku wa Oktoba 13, anadaiwa kuuacha mwili huo hapo na baadaye kurejea na maafisa wa polisi waliochukua na kuupeleka kwenye makafani ya hospitali ya Makindu. Hapa mwili huo ukiandikishwa kama wa mtu asiyejulikana aliyeokotwa baada ya kupigwa na umma hadi kufa.
Itawezekanaje mtu apigwe na mob na wewe mtu ambebe aende naye na akaenda akaandikisha amepigwa na mob?
Kwa uchungu mwingi, familia hii ikitaka haki kutendwa kwa jamaa wao.
We want to give the government notice that this has been happening under the watch of the security apparatus.
Juhudi zetu za kutaka majibu kwa polisi wa Kibwezi zikigonga mwamba. Sio kisa hiki pekee, lakini kwa jumla eneo hili la Kibwezi limetajwa kukosa usalama, huku maafisa wa polisi pamoja na makachero wa DCI wakiombwa kuwa hange. Steven Nzioka, KTN kutoka Kibwezi, Makueni.